Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Ya kwanza nisema ni roho ya Mungu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ana roho ya Mungu ndani yake. Roho ya mtu ni mtu, roho ya Mungu ni Mungu. Sema amen. Na roho ya shetani ni shetani. Nikasema Roho Mtakatifu ni uwezo utokao juu. Luka 24 mstari wa 49. Subirini mpaka mpate uwezo, mvikwe uwezo utokao juu. Ukipata Roho Mtakatifu manake umevikwa uwezo utokao juu, sio uwezo wa duniani. Namba 3 nikasema Roho Mtakatifu ni roho bora. Danieli 6 mstari wa 3, Roho Mtakatifu ni roho bora. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu ana roho bora. Hakuna roho bora zaidi ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo naongeza sasa, Roho Mtakatifu anaitwa maji yaliyo hai. Katika Injili ya Yohana 7 mstari wa 37, Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu kama hii tu ya Pentecost, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Yesu anamsimulia Roho Mtakatifu, anasema mstari wa 39, na neno hilo alisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai. Tukilithibitisha neno hili katika hiyo hiyo Yohana 4 mstari wa 10, tunakwenda kuona hapa Roho Mtakatifu mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, alikuwa anaongea na mama Msamaria, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye. Yeye ni nafsi hai, manake Mungu, Yesu au Roho Mtakatifu. Ukisikia yeye ni nafsi hai, hilo neno, naye angelikupa maji yaliyo hai. Sema amen. Mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yabubujikayo uzima wa milele. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna maji ya aina mbili, yako maji ya kawaida na yako maji yanaitwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa taarifa yako, katika Biblia hakuna maji ya upako. Huwezi kuyakuta maji ya nini? Unayakuta maji yaliyo hai. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Maji yaliyo hai. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Ndio maana kuna mtu mmoja aliimba, nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, na ishi kwake na kiu kamwe sina. Hebu tumpe Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wimbo naupenda kwa sababu niliimbiwa siku naokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu naye alikwenda kwa Yesu akanyweshwa maji yanayoitwa Roho Mtakatifu. Hakuona kiu ya zinaa tena. Sema amen.
Hakuona kiu ya pombe tena. Hakuona kiu ya wizi tena. Hakuona kiu ya kusengenya tena. Yaani sikiliza, huhitaji kutumia four wheel kushinda dhambi. Unahitaji maji yaliyo hai yanayoitwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huhitaji four wheel kushinda zinaa. Kuna mtu mmoja alikuwa anashindana na zinaa ili aiache, akafunga siku 30. Alipofunga siku 30 hakula hakunywa, akafa. Ni kweli alishinda, kwa sababu hatarudia tena. Tuko pamoja watu wa Mungu. Alifunga siku 30, zinaa inamsumbua, uzinzi unamsumbua. Alichoka, akaona siku 30 sili sinywi mpaka hii kitu ishe. Ilipogonga 30 tu akadondoka chini akafa. Ni kweli alishinda, lakini huenda alihitajika duniani kufanya kazi zingine. Sema amen. Alitumia four wheel. Uhitaji kutumia four wheel. Uhitaji kushindana kwa nguvu fulani fulani fulani. Yaani ni kitu kimoja tu, unahitaji Roho Mtakatifu ajae, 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 afurike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna siku nitakupa mfano, utaona ni utashinda tu maisha yote. Uhitaji kutumia four wheel. Mwingine anapambana afunge sana ili aache zinaa. Unafunga, baadaye utakula chips na nyama, itarudi tena ile nguvu, ile hali. Na vile unavyopenda kitimoto na nyama, basi bahati mbaya sana. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Unahitaji maji yaliyo hai. Roho Mtakatifu atakusaidia. Utashinda tu katika jina la Yesu aliye hai. Utashinda tu katika jina la Yesu aliye hai. Lakini msaada wetu ni Roho Mtakatifu. Anasema utakapopata maji haya, chemchemi itabubujika uzima wa milele, hautaona kiu tena ya dhambi, kiu tena ya kuloga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautaona kiu tena, hautaona kiu, itaisha. Kwa Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai. Kazi yake ni kuzima kiu zote za dhambi. Sema amen. Kiu zote za tamaa. Sema amen. Maana tamaa ni kiu. Hutaona tena, Biblia inasema. Na ninatamani Mungu afanye kitu ndani ya wiki hii juu ya kanisa hili. Ninaamini sijaja kwa bahati mbaya mahali hapa. Sema amen. Kabisa ninaamini Mungu ana mpango mkubwa wa kuwapa watu maji yaliyo hai ya Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa mwingine akamwita Roho Mtakatifu, akampa jina, alichekesha huyu mtu. Alimuita architectory. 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 Hivi hivi. Kwa nini alimuita architectory? Huyu ni msomi mmoja. Architectory ndipo lilipotokea neno la architecture. Ni mjenzi, anajenga hekalu lake vizuri. Ni fundi, ni stadi. Ni msanifu mzuri tu, anafanya kazi nzuri. Yaani anaweza kukushughulikia akakujenga, ni Roho Mtakatifu, ukakaa sawa hata kama ulikoshindikana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa ngoja niongeze spidi tena. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Nakuja sasa pia niingie na kitheology kidogo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Na uungu wa Roho Mtakatifu unathibitishwa na kupewa sifa zote za Mungu kwa sababu zifuatazo. Namba moja, yeye ni wa milele. Waibrania 9:14.
Alafu yeye yupo kila mahali. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Uzuri wa kuwa naye yeye, hata kama ulikuwa unashindwa ukiwa peke yako huko gizani, ukiwa na yeye uwe popote. Unajua kuna watu nuruni ni watakatifu, lakini gizani sio watakatifu. Tukiwa hivi, mwingine utakatifu wake tu akishakanyaga kanisani mtakatifu. Tukiachana hapo, anajijua anavyochanja mbuga zake, anazijua mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 10. Yeye yuko kila mahali. Anasema niende wapi nijifiche na uso wake? Nikienda kwenye maji, baharini yuko, kaburini yupo, angani yupo, kila mahali yupo. Alafu yuko na kamera zake. Ndio maana anasema habari zetu zote siku ya mwisho zitawekwa wazi zote, hakuna itakayofichwa. Kila tulilolifanya, tulilolitenda litawekwa wazi, litawekwa peupe. Tulifanyaje? Tuliishije? Tulitendaje? Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo habari zetu zote zote tulizozifanya, hakuna kitu ambacho kitajificha. Vyote vitawekwa peupe, hakuna kitakao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mhubiri 12 mstari wa 14. Biblia inasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Hapo ndipo utakapomjua Mungu ni fundi. Hakuna fundi kama Mungu. Mjuaji ni Mungu, anayeelewa ni Mungu peke yake. Hata kama ulishinda kwenye mahakama, utaambiwa ukushinda, ulifanya hivi. Maana sheria sio haki. Sheria unakuta aliyepiga mwenzake akikimbilia kuwahi kushtaki, basi ndiye anashinda. Wanakuambia wewe kwa nini ukuja kwanza? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Ndio. Nisikilize. Kwa hiyo Mungu ataleta hukumuni kila kazi ulioifanya, niliyoifanya, tulioifanya, iwe njema iwe mbaya, ataileta hukumuni zote, iwe ya asili iwe ya nini, itakuwa peupe, kila kitu kitakuwa peupe. Kwa Mungu yuko kila mahali, popote ulipo yupo. Fanya kwa siri yupo, fanya gizani yupo. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Sasa huyu anapewa uungu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni mwenye uwezo wote, ana uwezo wote na nguvu zote, na anajua yote. Sema amen. Anajua yote. Yeremia 32 mstari wa 26, 32 Yeremia 26 na Luka 1:34 hadi 37 kule utakuta tu hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 4, yeye ni muumbaji. Kwa Roho Mtakatifu ni muumbaji, anaweza hata kama mtu ndio maana anaponya. Tunataka siku nyingine tuone siku ya uponyaji, hata aliyeshindikana akipona. Sema amen. Ayubu 34 mstari wa 33 mstari wa 4. Alafu yeye amewekwa katika cheo sawa na Mungu, na Mungu Baba na Mungu Mwana. Mathayo 28 mstari wa 19 na Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4 na wa 6. Point hiyo tumeisha. Roho Mtakatifu ana jina lingine, anaitwa Roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Roho wa Kristo. Anaitwa Roho wa Kristo kwa sababu alitumwa na Kristo. Yohana 14 mstari wa 26.
Huduma yake maalum anamtukuza Kristo. Yohana 16 mstari wa 14. Yeye anakaa ndani ya kanisa badala ya Kristo. Anakaa. Yesu alipoondoka Roho Mtakatifu anaingia, anakaa moja kwa moja. Warumi 8 mstari wa 9 hadi wa 10 na Wagalatia 2 mstari wa 20. Yeye hakuja kuchukua nafasi ya Kristo, bali alikuja kumthibitisha Kristo kuwa ni halisia ndani ya kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana 16 mstari wa 7 hadi wa 14 na Yohana 14 mstari wa 16. Yeye anaitwa Roho wa Kristo kwa sababu yeye na Kristo Yesu hukaa ndani ya muamini, wote wanakaa ndani ya muamini. Yohana 14 mstari wa 26, Rumi 8 mstari wa 9 hadi wa 10. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwenda kwenye namba 3, namba nyingine. Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Kwa lugha ya wenzetu anaita paracletus. Paracletor. Yeye ni mfariji. Yohana 14 mstari wa 15 hadi wa 16. Kuja kwa mfariji hakuna maana Yesu ameacha kazi yake ya kuwa mtetezi au kuwa mfariji. Hajaacha kazi ya kuwa mtetezi wa watu wake. Bado Kristo anafanya kazi yake. Sema amen. Kitu kimoja hapa. Kuna kitu nataka nikiingize hapa. Unajua Yesu bado hajaacha kufanya kazi yake. Sema amen. Jambo la kwanza unapaswa kufahamu mpaka sasa, Yesu bado anatuombea. Sema amen. Ijapokuwa sisi hatuombi. Tuangalie katika ile Warumi 8 mstari wa 34, mpaka leo Yesu bado anafanya kazi ya kutuombea. Warumi 8 mstari wa 34. Biblia inasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Sema amen. Yesu hajaacha kuomba kutuombea. Katika anayewapenda wanadamu sana ni Yesu. Sema amen. Bado yuko mkono wa kuume anafanya nini? Anatuombea. Walimu wangu wa Biblia walisema neno lazima lithibitishwe na maneno mawili au matatu. Sema amen. Waebrania 7 mstari wa 24 na 25, uone Yesu bado anatuombea huko aliko. Waebrania 7 mstari wa 24 na 25. Samahani, 24 na 25. Bali yeye, nimesema yeye ni Mungu, ni Yesu, ni Roho Mtakatifu. Kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii haweza kuwaokoa kabisa wale wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Sema amen. Umenielewa? Punga mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nashangaa sana msipoomba. Nashangaa sana mkiacha maombi. Alafu sisi tunaoombewa hatuombi. Yesu mpaka leo huko anaomba. Biblia inasema anao ukuhani wake usioondoka. Yuko mkono wa kuume huko. Yesu mpaka kesho bado ni kuhani mkuu milele. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na bado ni kuhani. Wako makuhani tunaopita na wengine na waliopita, lakini yeye ukuhani wake hauondoki, ni kuhani milele na milele na milele. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu anatuombea. Ninatamani tu ufahamu hicho kipengele kidogo. Lakini hata hivyo liko andiko lingine katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na ule mstari wa kwanza. Watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Sema amen. Punga mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Yesu bado yu hai milele na milele na milele, na bado ni kuhani anayefanya kazi usiku na mchana kwa ajili yetu. Ndiye asiyelala usingizi wala asiyesinzia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa nini Yesu anatuombea mpaka leo? Kwa sababu ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 8, Biblia inasema kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi yule halali anazunguka kama simba usiku na mchana akitafuta mtu ammeze. Shetani alichukua cheo cha daima cha kuwa mshtaki. Yesu alichukua nafasi ya kuwa kuhani wa milele ili atuombee daima, kwa sababu anajua tunaye mshtaki wa daima, asingetuacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu asingekubali kutuacha wakati anajua liko lijamaa lililojivika na nafasi ya kuwa ni shtaki la milele. Yaani kila dhambi uliofanya ameshashtaki, hata mchana uliofanya, hata asubuhi, hata wakati unaingia, hata wiki hii, hata mwezi huu, ashapeleka mashtaka. Utoi zaka anashtaki. Huyu mwaminifu kanisani kwenye mambo ya Mungu anashtaki. Unasengenya ashashtaki. Sasa yani wewe hujui, lakini kila siku unapelekewa mashtaka, yanapelekwa. Yeye ni mshtaki huyu Ibilisi. Lakini Yesu bado ni kuhani milele. Siku zote tunaposhtakiwa, yeye ni kupiga goti tu mbele za Baba kwamba Mungu, naomba huyu umrehemu tu, iko siku atabadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana katika Maombolezo 3 mstari wa 22 Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba sisi hatuangamii. Punga mkono wako kama unanielewa. Yaani tungekuwa tulishasambaratika zamani. Yesu anatuombea mkono wa kuume. Kuna watu hapa hata kuomba hawaombi. Kuna watu wa kufunga wafungi. Kuna watu hata wafanyi lolote mbele za Bwana. Sema siku ile hata ukisema nani anasoma neno la Mungu nusu saa umpati. Na kiwango cha chini cha Mkristo cha maombi cha chini kabisa ni saa moja. Na watu hawawezi. Yaani watu wamechoka. Hata kama Yesu angekuwa anarudi leo, angekutana na kanisa ambalo ni chovu, haliombi, halifanyi chochote. Yaani watu ni kanisa lililoshindwa, lililokata tamaa. Sasa bila Yesu kuweko huko muombezi wetu, sijui kama tungelikuwaje, tusingelipona. Kwa sababu tu ni muombezi anatusaidia. Sema amen. Yeye ni muombezi huko, lakini huyu tutasoma habari zake, huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Sema amen. Huyu anatusaidia huku duniani tuwe na nguvu na impact ya kuomba, tuwe na neema na mamlaka na uwezo wa kuomba. Lakini yule anatuombea huko. Tulishachaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Tulishachaguliwa kabla ya kutungwa mimba katika matumbo ya wazazi wetu. Ukishindwa ni wewe. Lakini Mungu anafanya kila linalowezekana kupitia Yesu. Yesu anafanya kila linalowezekana. Roho Mtakatifu anafanya kila linalowezekana wewe uvuke uingie katika ng'ambo ile ya mbinguni. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ni huruma zake kwamba hatuangamii. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa anaitwa mfariji, Parakleta, mfariji. Nisonge mbele kidogo. Huyu Roho anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu anaitwa hivi kwa sababu kazi yake ni kutakasa. Mathayo 3:11 hadi 12. Mathayo 3:11 hadi 12, Isaya 57 mstari wa 15. Kuna kitu nitakufundisha huko mbele katika haya.
Anaitwa Roho Mtakatifu, yeye anaumba upya asili ya mwanadamu ili aurejeshe uamsho, uhusiano na Baba wa mbinguni. Waraka wa kwanza wa Petro, Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Lengo lake ni kurejesha. Kwa yeye huwezi kuishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu. Hata kama unasali sala 100 kwa siku huwezi. Yaani ni impossible. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haiwezekani. Yaani ni ngumu kuishi maisha matakatifu katika dunia yenye ushindani, yenye lile dude ambalo lipo lishtaki liko kwa ajili ya siku zote. Ni ngumu sana. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Roho Mtakatifu ni nani? Anaitwa Roho wa kweli. Roho wa kweli. Kwa nini anaitwa Roho wa kweli? Yesu alifanyika mwili ili atumwe na Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 38. Matendo 1 mstari wa 4 hadi wa 8. Pili, yeye ni Roho wa kweli kwa sababu haendi kinyume na neno la Mungu. Sema amen. Ndio maana Roho Mtakatifu na neno la Mungu haviachani. Roho Mtakatifu na neno la Mungu ni pale pale. Anaitwa tena Roho Mtakatifu Roho wa neema, kwa sababu yeye hutoa neema ya mwanadamu kutubu. Sema amen. Mungu hata kuuliza kwa nini ulitenda dhambi, ila atakuuliza kwa nini ukutubu uliposikia habari za Yesu. Unajua ni mbaya ukishakuwa umekufa tu. No way out. Hakuna jinsi. Ukishakuwa umekufa hakuna msaada, hakuna ukombozi tena. Yaani kama uko hai na kusihi katika jina la Yesu, ujanja ni kutubu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujanja ni kufanya nini? Kutubu. Ila ukishakata tu, ukishakufa, Waswahili wanasema kufa, ukishakata moto, moto umekata. Hata hii inasema, hata Ayubu anasema kabisa, anasema kufa ni kukata moto. Sasa roho yangu itazimika, ikishazimika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa roho yangu imezimika, kaburi liko tayari kunipokea. Yaani imezimika, kuzima, kukata moto kabisa. Wameitoa humo kwenye Ayubu, hata kama wanazungumza huko. Mungu atusaidie sana. Lakini ukiwa hai unayo nafasi ya kutubu. Na dhambi isiyosamehewa ni ile tu Roho Mtakatifu kisha msambaratisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini unaruhusiwa kutubu. Hata kama ulifanya dhambi mbaya kiasi gani, unaruhusiwa kutubu. Hata kama uliua mamia au maelfu, unaruhusiwa kutubu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umenielewa ninachokizungumza? Hata kama uliua, unaruhusiwa kutubu. Hakuna kiwango cha jinsi gani. Inakuwa shauri lake aliyekufa yeye mwenyewe kama alikuwa hajatubu. Sema amen. Lakini kutubu unaruhusiwa. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaruhusiwa kukufuru tu Roho Mtakatifu basi. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Amani ya Yesu iwe kwenu. Kwa anaitwa Roho wa neema kwa sababu yeye anatupa neema ya kutubu. Najua kutubu nako ni neema, kukumbuka. Wako watu wanakufa bila kutubu. Wanakufa bila kutubu wako watu. Na kuna watu shetani amewachezea, anawaambia utatubu Jumamosi, unazo usifike Jumamosi. Wengine anawaambia utatubu Ijumaa, unazo usifike Ijumaa. Wengine anawaambia utatubu Jumapili, unazo usifike Jumapili. Unazo usifike huko unakofikiria, usifike.
Hakuna anayejua kesho atafika. Hata marais ma Obama manani huko hayajui kesho atafika. Ma Trump hayajui atafika. Kesho ni ya Bwana, sema amen. Si hata watu wanasema anayesema kesho ni muongo, si ndio? Punga mkono kama unanielewa. Habari ya jina la Bwana libarikiwe sana. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Utubu katika jina la Yesu aliye hai. Narudia tena, tubu katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 3 mstari wangapi sasa, tubuni dhambi zenu zifutwe, sema amen. Zije nyakati za kuburudishwa kwa Roho Mtakatifu. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Kwa tukitubu dhambi zinafutwa, sema amen. Tukitenda tena zinaandikwa tena. Tukitubu zinafutwa, tukitenda tena zinaandikwa tena upya. Ndio maana napenda kutoa nikihubiri mikutano ya nje, definition ya kutubu naipenda sana. Wengine wanasema kutubu ni kugeuka, ulikuwa unaenda kule unarudi hivi. Wengine wanasema kutubu ni kuacha. Wengine kutubu ni kubadilika. Mimi angeniuliza mwalimu wangu Bible school, kutubu maana yake nini? Ningesema kutubu ni sawa na kutapika. Mtu hata kama mpenzi wa nyama choma akitapika angalii tena, hata mkimwambia angalia, angalia. Hata kama ni mpenzi wa pombe akitapika hana haja tena na ile pombe. Hata kama ni mpenzi wa maziwa, wa mayai, akitapika utasikia endeleeni tu. Japo ni matapishi yake, hana habari. Biblia inasema aliyerudia dhambi anafananishwa na mbwa aliyetapika akaja kula tena matapishi. Anafananishwa na nguruwe aliyeoshwa alafu akaja kugaagaa tena matopeni. Ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sema amen. Kama hujaacha hujapata rehema. Kama hujaacha bado hujapata. Tena hata kusamehewa bado. Waliosamehewa, Biblia inasema Mungu amewasamehe na kuwasitiria makosa yao. Sema amen. Yanachukuliwa, yanaenda kusitiriwa, yanatupwa mbali kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kama hujaacha hujapata rehema. Unajikaza tu, unajipa moyo. Ujanja ni kuacha. Unajua shetani anamdanganya mtu kama yeye anafanya, anafikia labda na kina Andulile wanafanya, huenda nao wanafanya bwana, utajuaje? Shetani ni mbaya. Mbaya. Anafikiri labda na yeye mbona labda na wale wanafanyaga bwana. Sio, ni wewe tu. Unahitaji rehema jioni ya leo. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Unahitaji rehema jioni ya leo. Unahitaji rehema jioni ya leo. Sema amen. Na Mungu yuko tayari. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni roho wa neema, kwa sababu yeye hutoa neema ya mwanadamu kutubu. Na pili, kwa sababu anatoa neema ya kushinda majaribu. Yeye ndiye anayetoa neema, hakuna anayeshinda peke yake. Na tatu, kwa sababu yeye anatoa nguvu ya utakaso. Na nne, kwa sababu anatoa roho ya kuvumilia katika huduma kwa watu wake mbalimbali. Unaweza kaandika Zekaria 12 mstari wa 10. Zekaria 12 mstari wa 10, na ukaandika hata Waebrania 4 mstari wa 16 na Rumi 8 mstari wa 26. Naendelea tena. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa uzima. Roho wa uzima. Katika kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa 2, Roho wa uzima. Roho Mtakatifu huyu ni Roho wa uzima.
Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho, ara kubwa ukijua ni Roho Mtakatifu, Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sema amen. Unajua tunalinga kwa sababu Roho anatupa uzima, na akiwemo ndani tunakuwa na sheria ya uzima inatulinda. Sema amen. Hatuogopi, hatutishwi na kifo wala na kitu gani. Tunakuwa tumewekwa huru, hatujali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa anaitwa Roho wa uzima. Yeye ndiye mtunzaji wa maisha ya kawaida na ya kiroho. Pili, ndiye huleta uzima wa kiroho na wa kimwili. Ndiye anayeweka umu uzima. Hata wakati anaumba Mungu pale tukiona roho ya Bwana ikawa ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwenye uumbaji alikuwepo. Ndiye aponyaye magonjwa. Yaani bila Roho Mtakatifu hakuna uponyaji. Hata yani ndio maana alisema tukishaokoka, tumemwamini Yesu, kila mtu anapewa neema na uzima ule wa kuombea watu kupona. Sema amen. Ukishapewa Roho Mtakatifu, umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, kila mtu anaruhusiwa kuweka mikono juu ya wagonjwa. Tungojei mtu fulani aje aweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hatungojei. Kuna siku tulipookoka sisi, miaka ile tulipookoka sisi na rafiki zangu, rafiki yangu mmoja alipofika tu nyumbani anasalimia hivi, mwenye nyumba akadondoka, mapepo yakaanza kunani kumsalimia tu. Tumeokoka, injili ile ya kulola, tumeambukizwa ile nguvu ya Mungu. Akadondoka. Alipoona amedondoka chini, yule mwenye nyumba akafunga na kufuli, anakimbia kwenda kupanda gari kumwambia mchungaji huko ili aje amwombe. Akamfungia yule mwenye pepo. Hatumfungii, unaanza kukemea na kuombea. Sema amen. Ndio maana Mungu ameruhusu ajidhihirishe mbele yako. Tuko pamoja. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule akamfungia chumbani, akapanda gari kule Mwananyamala, eti anaenda Kinondoni kumwambia mchungaji. Walishangaa sana, hata sisi tulishangaa. Mpaka ukarudi. Umefungia, hata umemfungia ni kosa kubwa humo ndani. Tumeambiwa tutaweka mikono juu ya wagonjwa. Sema amen. Tutatoa pepo na pepo zitaondoka baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yetu. Yaani yale mapepo tu yanajua huyu ana roho wa Mungu, huyu kaokoka, huyu hajaokoka. Lakini kama umempoteza roho wa Mungu, uachane na hiyo habari, usije ukaweka mikono. Tulikuwa tuko Bagamoyo mwaka 82 kule, tunakemea mapepo, kemea mapepo kule, kemea mapepo, tuko Bagamoyo. Sasa wenzetu fulani nao wakajifanya mbona hao wanakemea tu, na sisi ngoja tu tukemee. Tukashangaa yale mapepo yametoka ndani ya yule mtu, yamewaingia wale jamaa waliokuja kutusaidia. Tukashangaa chali miguu juu kichwa chini hivi tena. Wanasema wenzetu wengine wamekimbilia mle, wengine wameingia mle. Tukaanza kushangaa. Sasa tunawatoa huku, kumbe wakaona rahisi kwa kukimbilia ni kwa wale wanaokemea bila kuokoka kabisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ulinzi mkubwa, sema amen. Na maisha matakatifu, sema amen. Huyu anatoa mapepo, Mathayo 12 mstari wa 28. Yeye ndiye anatoa pepo. Yaani ukisha kuwa tu una Roho Mtakatifu, pepo haziwezi usiogope wewe. Wewe ndio ukemee pepo, sema amen. Maana nafikiri hata mikutano mingine, mwingine anakaa mbali kabisa, hataki hata kugusa. Akiona limelipuka, huyo anaenda zake, anaenda. Hapana. Wewe umepokea nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya kazi ya Mungu.
Amen. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa mgonjwa afanye nini kwenye kile kitabu cha Yakobo? Na wazee wa kanisa ni kazi yao, nasema awaite wazee wa kanisa, sema amen. Kwa hiyo wazee wa kanisa kazi yao kubwa ni kukemea pepo. Tusimwachie Amos, sema amen. Biblia haijamtaja Amos, imesema wazee wa kanisa waitwe wakemee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Tuko pamoja? Kalipuka usiku wazee wa kanisa. Lipuka hivi hivi. Si Yakobo ndio anavyosema. Kwani anasema uongo? Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sisi tutaweka mikono juu ya wagonjwa, watatoka pepo. Sema amen. Roho Mtakatifu nimesema anaitwa Roho wa nini? Wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja. Dakika zangu zinanionyesha sasa nataka tuombe. Sema amen. Naona dakika zangu zinanionyesha tuombe. Sasa Roho Mtakatifu, mtu mwingine akamuita akasema ni kama power of influence. Yaani ni nguvu inayoweza kukufanya wewe uathiri wengine wawe kama wewe. Sema amen. Yaani ni nguvu ambayo wewe ukikaa katikati ya watu, amen. Ukikaa katikati ya watu eneo la wenye dhambi, sio wewe tena unabadilika unakuwa mwenye dhambi. Wenye dhambi ndio wanabadilika wanakuwa kama wewe. Punga mkono hivi. Tuko pamoja? Mimi namshukuru Mungu nikikaa na mwenye dhambi hapa kwenye kiti, tuko kwenye gari. Nimetoka Dar es Salaam. Nikifika huku lazima nimkabidhi kwa mchungaji. Nafika Songea, ameshaokoka, ameshaongozwa sala ya toba, ni kumkabidhi kule. Ama zake ama zangu. Sema amen. Kwa hiyo mimi nashuhudia popote. Siku nyingine tulikuwa kwenye ndege, nikashuhudia. Nilikuwa kwenye ndege na ile ndege ilikuwa ni ndege ya waziri mkuu, na alikuwemo mle kwenye ndege ile waziri mkuu mmoja huko. Nikawa na mimi niko mle, nimepata hiyo lift naenda kwenye injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nikaanza kushuhudia pale pale. Nimekaa na dada mmoja hapa kwenye kiti. Nisikia tumwambie habari za Yesu. Mwambie. Unajua ukiwa na roho utaambiwa tumwambie. Nikamwambia. Naambia Bwana, hivi umewahi kusikia habari za kuokoka, za wokovu, umempata Yesu? Sasa usiniambie habari za kuokoka. Alikuwa mkali sana. Mimi hapa na matatizo mengi sana, kwanza hapo usinisumbue. Kwanza mume wangu anataka kunifukuza. Akatoa mpaka siri yule mtu kwamba mume anataka kumfukuza. Nikakaa, nikatulia, nikasema nimwache, nimuulize kwa nini, kwani shida nini? Nikaingia kwenye kumsaidia shida yake. Akasema nina watoto wa kike tupu, sijui watatu, sijui wangapi. Sasa mume wangu hataki watoto wa kike kabisa. Kuna jina anawataja, anawaita yeye. Sikutaki kulitaja hilo jina mimi. Sasa mimi nakufukuza, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Sitaki kabisa mimi kuishi na wewe. Anamuita jina fulani na wale watu wake anawaita jina fulani. Ili niuma, nikaona kama mtu amenikatakata. Nikatafakari, nikasikia mwambie hebu nikuombee. Nikasema nataka nikuombee upate watoto wa kike, wa kiume badala ya watatu ulio nao. Inamisha kichwa. Nikaachana na habari ya kumwambia, kumshuhudia. Nikamwambia fuatisha maneno. Wakati namwambia fuatisha maneno, nikamuongoza sala ya toba bila yeye kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye mjanja kuliko Yesu. Bwana asifiwe sana. Nikamuongoza sala ya toba bila yeye, alikiri kila kitu. Akafuatisha kila kitu, kwa ameokoka bila yeye kujua. Hebu tumpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulikolalia ndio walikoamkia wengine. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Akafuata sala ya toba, nikasema sawa sawa. Nikaweka mkono hivi, nikasikia anaruka hivi, pepo zile. Fanya anaruka. Baadaye nikaweka mkono, kandamiza. Anataka kupiga kelele kufanya kwa jina Yesu, jina Yesu, Yesu, Yesu. Akawa kama amecheua hivi, kama kitu hivi, kama ametapika hivi. Akajinyosha. Sasa kuna kitu nilikuwa nakiona tumboni kama kiko siku zote, sikioni. Ndege inatembea haijasimama. Unaruhusiwa kuombea popote. Bwana asifiwe sana. Yesu yuko kila mahali, Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Kajinyosha, nyosha, nyosha. Sana najisikia vizuri, naona amani. Anasimulia hali anayoisikia. Tukaachana, pea na address, nikarudi. Baada ya miezi 7 akasema tumbo langu lina ujauzito. Mwezi wa 8, wa 9, wa 8 akaenda kucheki kwenye vipimo. Akasema kuna watoto wawili wa kiume tumboni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikasema kama huyo mume anajua kufukuza, sasa ndio akufukuze. Watoto wawili wa kiume tumboni. Sema amen. Mungu alitenda, Mungu anafanya tu. Mungu anafanya. Uliyekata tamaa ni wewe. Kwanza alisema katikati yenu hata kuwekwa aliye tasa. Sema amen. Katikati yenu hata kuwekwa mwenye kuharibu mimba kabla ya wakati wake. Unajua Mungu akishasema ni sheria. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen. Hakuna mkubwa kama Mungu. Akishasema ni sheria na lazima itendeke vile. Ni sheria. Na alisema zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Alishaamuru vile. Ndio maana Ibrahim miaka 100 akapata mtoto. Zakaria miaka 90 akapata mtoto. Tuna mchungaji wetu mmoja Dar es Salaam akapata mtoto tu miaka mingi mingi tu. Bwana asifiwe sana. 70 na mtoto juu na mke wake. Sasa wewe, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini wewe? Sasa wewe useme kwa nini mimi? Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima, kwa nini wewe? Mimi nimewahi kuona watu wanaoomba, huyo sijawahi kuona kama huyo. Yaani akiomba unafungua macho kumtazama. Sisi Mungu anakuwa kama yuko Mbeya, yeye Mungu kama yuko hapa, wanazungumza naye. Kuna watu wanajua kuomba wenye Roho Mtakatifu, sema amen. Wanaomba. Mimi nafurahia kwa mama yangu, kwenye tumbo la mama yangu kuwa mtoto wa 14. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa mtoto wa 10 na ngapi? Alikuwekwa wa 15 na akawekwa wa 16. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shauri lenu, fungeni wahubiri, fungeni. Wasingepata mhubiri. Mhubiri ni wa 14. Kwa ilibidi lazima aendelee, mhubiri apatikane. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwani mimi wa 14 na nyinyi wa kwanza tuna tofauti gani? Mnanizidi nini? Naomba tusimame. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnacho nizidi hamna, ni sawa tu. Amani ya Yesu iwe pamoja na nyinyi. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Namshukuru mama sana, hata kama hayuko duniani. Na nashukuru Mungu sana kwamba asingepambana wa 14 nipatikane, mhubiri nisingepatikana wa Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dunia ingekosa mhubiri.
Tuko pamoja mchungaji. Nyosha mikono juu. Na kama liko pepo lilofunga tumbo lako leo, liachie tumbo. Liko pepo linalofanya mimba iporomoke, liende zake. Sio Yesu, sio Mungu. Mungu alisema zaeni, ni sheria. Hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba kabla ya wakati kabisa. Kuna mama mwingine alikuwa na watoto 9, wote 9, sijui 9, kitu kama hivyo, 9, wote ni wanani wa kike. Lakini akatamani kupata wa kiume mlisi. Siku moja akaniandalia mkutano mkubwa sana nyumbani kwao. Mkubwa, alitumia karibu milioni 17 sijui nilizozijua, lakini nafikiri zilizidi hata kwenye 20. Huo mkutano aliuandaa huyo mama. Nikashuhudia hizi za huyo mama kwenye ndege, na huyo mwingine aliyefanya nini. Niliposhuka tu, sasa nahitaji maombi. Sasa maombi gani sasa? Unajua mimi na watoto wa kiume, kike tu, nataka wa kiume. Nikamwekea mkono. Mungu amempa mtoto mzuri wa kiume wa 10, mlisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uliyeshindwa ni wewe Bwana. Mungu hajashindwa. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Nahitaji Roho wako Mtakatifu atende kazi ndani yangu na atende kazi pamoja na mimi kila nilipo na nitakapokuwa. Kuanzia sasa sitaki kuwa peke yangu bila Roho Mtakatifu. Nataka niwe na wewe Roho Mtakatifu. Kaa ndani yangu. Haya ndio makao yako. Unisamehe Yesu kwa kufanya makao haya ya vitu vingine vya tofauti. Mimi ni hekalu lako. Wewe unaruhusiwa kukaa ndani yangu kwa sababu mimi ni hekalu lako. Mwili wangu ni hekalu lako. Sio hekalu la dhambi, sio hekalu la uongo, sio hekalu la usengenyaji, sio hekalu la mapepo ya aina yoyote, sio hekalu la mateso, sio hekalu la vifungo. Kwa jina la Yesu Kristo nakataa ile kazi za shetani kukaa ndani yangu kuanzia sasa, na maumivu na magonjwa na mateso na utasa na roho ya kuharibu mimba, toka kwangu sasa katika jina la Yesu. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu. Tawala sasa, kaa sasa ndani yangu katika jina la Yesu. Kaa sasa ndani yangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakuhitaji. Tembea ndani yangu, ishi ndani yangu, kaa ndani yangu, fanya kazi ndani yangu, ongea ndani yangu, wezesha ndani yangu, fungua milango ya baraka ndani yangu, ya kiroho, ya kifedha, ya kiafya. Roho Mtakatifu, nakuhitaji. Karibu sasa, karibu sana, karibu sana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Karapapaparia, karapapaparara, rapapaparara, shakakaka, shakakakaka, rapaposikaka, riposa.